Ndani ya dakika 10 hizi, lengo langu ni kwamba nikuelekeze upi ni wokovu, yaani wokovu ni kitu gani, nini lengo la wokovu, yaani kuwapo kwa wokovu kumelenga nini, yaani wokovu kuwepo duniani umelenga kitu gani na una faida gani? Lakini tuna maana ya wokovu, yaani wokovu ni hali ya kuokoka katika kitu ambacho kwa unakiendea ambacho ni cha hatari. Najua hii dunia imejaa hatari nyingi, hii dunia imejaa hatari nyingi, imejaa hatari nyingi, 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 nyingi sana. Hii dunia tunayoishi imejaa hatari za kila namna, imejaa vita, imejaa kusengenyana, kuviziana, kuwindana, kuchukiana. Kwa wokovu sasa, wokovu ni kuokolewa katika hali mbaya ambazo zinakukabili. Kwa wokovu ni kuokoka, ni kutoka katika kitu ambacho huwa kinakutesa. Wokovu ni kutoka katika kitu ambacho huwa kinakuhangaisha. Hiyo ndio maana ya wokovu. Yaani wokovu ni kuokolewa, kutolewa katika namna ambazo zilikuwa ni ngumu kwako, namna ambazo zilikuwa hazina majibu kwako. Kuwa na maswali mengi ambayo yana majibu, ulikuwa na namna nyingi ambazo zilikuwa zinakusumbua akili zako kwamba itakuwaje, nitafanyaje. Lakini lengo la wokovu sasa ni kuja kusuluhisha vitu kama hivi, ni kuja kuviweka sawa vitu kama hivi. Kwa lengo la wokovu, wokovu hauna lengo baya kama watu wengi ambao walikuwa wanafikiri. Na mwenyewe nikiwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba wokovu una lengo baya, una lengo la kumuumiza mwanadamu, una lengo la kumtesa mwanadamu, una lengo la kumfanya mwanadamu awe ovyo duniani, na lengo la kumfanya mwanadamu asieleweke duniani. Lakini hapana, wokovu hauna hilo lengo. Wokovu una lengo jema juu ya maisha ya mtu. Wokovu hauna lengo hilo. Mimi zamani nilikuwa nafikiria hivyo kwamba nikiingia kwenye wokovu, yaani ndio umeingia kwenye maisha ya kuteseka, umeingia kwenye maisha ya dhiki, umeingia kwenye maisha magumu. Lakini hapana, wokovu hauko hivyo. Wokovu ni kitu kingine, yaani wokovu ni tofauti na vile unavyoonekana. Wokovu halisi halisi utauona baada ya kuingia, ukimtazama mtu ambaye ameushika wokovu kwa uzito ambao unastahili kushikwa. Lakini wokovu kabisa kabisa hauna lengo baya, ila wokovu wa kuingia kwa malengo yako katika wokovu huo ni mbaya, huo wa kuingia na malengo yako. Ila katika wokovu ukiingia na lengo la kumtaka Mungu, kwamba Petro anasema yeye ndo tumtwike yeye fadhaa zetu, yeye fadhaa zetu za kwetu na dhiki na shida tumtwike yeye. Kwamba ukiingia na lengo la kumtwika mizigo Yesu, yaani umtwike yeye akubebee. Ili sasa wewe uendage ukiwa free tu. Wewe ni kuabudu na kufanyaga ibada. Wewe ni kumtukuzaga tu yeye. Kwa hiyo wokovu kabisa kabisa hauna lengo baya juu ya maisha ya mtu. Wokovu una lengo zuri tu. Hapa tukitazama tu lengo lake mojawapo katika kitabu cha Yohana ile 3, Yohana 3, Yohana 3, Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunaona kabisa kwamba lengo la Mungu kwamba amtoe mwanake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Najua ukiunganisha hapo hapo kwenye hiyo Yohana 17:3 kuja kuona vizuri sasa hapo mstari unapoendelea. Anasema Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwamba lengo la wokovu sio baya, tunaona kabisa lengo la Mungu kumleta Yesu duniani ni kwamba kila mtu atakayemwamini hii dunia ambayo ni ya giza, ambayo magonjwa yapo humo gizani, dhiki, shida, maswali magumu, sijui nitakuwaje, nitafanyaje, kesho watoto itakuwaje, mimi nitakuwaje, kesho nifanye nini, niende kwa nani, nikimbilia wapi, nitakuwa mgeni wa nani. Hayo yote ni giza hiyo. Kwa Mungu anataka yeye akija sasa mwanadamu asipotee katika hiyo giza, maswali magumu na dhiki na shida, kwamba aje amuokoe, aje amweke katika raha. Anasema wote wamwamini bali wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Yaani usije ukaona kwamba ni kuwa na magonjwa katika mwili ni kitu cha kawaida, hapana. Yaani lengo la wokovu sasa ndio hapo kuja kuonekana. Mwenyewe nilizani ni hivyo hivyo, lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi hata mafua yakiingia, na penyewe yanaingia mara chache kwa mwaka, haizidi mara 5. Afu yakiingia yakae zaidi ya wiki, ni siku 2, siku 1, siku 3 yakikaa sana. Kwa hiyo wokovu hauna lengo baya. Yaani zamani hapo yalikuwa mafua yakiingia yanakaa muda anaotaka, yani mafua. Naongea vitu vidogo, yani viko vitu vikubwa, so lazima niongee vitu vidogo kwanza. Naongea kitu kinacho mafua ambacho kinaonekana ni cha kawaida, lakini sio kawaida. Kwa Mungu anataka wanadamu watoke katika hizo ziki. Kwa wokovu hauna lengo baya juu ya maisha ya mtu. Wokovu una malengo mazuri juu ya maisha ya mtu endapo tu mtu ataukubali na kufanya uingie ndani yake.
Uende ukaharibu mipango na misingi mibovu alionayo kule ndani, ukaharibu mawazo machafu na nia mbaya alizonazo kule ndani. Wokovu una lengo zuri, kwamba umsafishe mwanadamu. Mungu hakutaka mwanadamu aishi kama mnyama, awe na mawazo mabaya, awe na fikra chafu, awe na namna nyingi mbaya. Hapana. Wokovu kwa na lengo la kumtakasa mwanadamu, kwamba mawazo ya mtu yabadilike kabisa, kwamba kufikiri kwa mtu kubadilike kabisa, kila kitu cha mtu kibadilike. Ndipo hapo sasa ule uzima wa milele, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee uliyemtuma. Basi kwa sababu ya muda tukimbizane na muda, sababu unajua kuna stories na waiwa huko kwenye mitandao, basi tusome hapa kwenye Warumi 2:9. Tuzidi kuona tu kwamba kwa uchache, kwa ufupi, kwamba wokovu hauna lengo baya juu ya maisha ya mtu. Warumi 2:9. Nasoma na 10 ili nikimbizane na muda tu, ili nikuachie muda wako fulani ambao unautaka. Tukianzia ile 9, sema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu 10, anasema bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa hiyo tunaona nini lengo la wokovu, kwamba utukufu na heshima ni kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Utatendaje mema kama uko nje na wokovu? Na wokovu unaoongelea ni sio wokovu wa ndani kwa ndani, yani na mimi nimeokokaga. Wokovu ambao ni wewe na jamii inayokuzunguka inasema wewe umeokoka. Yaani wewe hata ukasema mimi sijaokoka, lakini jamii inayokuzunguka inasema wewe umeokoka. Huo ndio wokovu, yani wokovu yani ubaki nao peke yako. Wokovu unakuwa ni nuru. Huo ndio wokovu ambao ninaosemea sasa. Maana unajua kaangalia hapa, nataka niende haraka haraka sasa. Sababu anasema dhiki na shida ni kwa kila nafsi ya mtu atendaye maovu. Yaani hizo dhiki na shida sio kwa sababu zipo duniani tu, eti sababu zipo ndio inabidi zimpate kila mtu. Hazimpati kila mtu. Hizo dhiki na shida zina watu wake special. Yaani hizo ni za kwenu, yaani kama unazo ni za kwako. Yaani hiyo ni stahiki yako yani. Hiyo ni stahiki yako, ni ya kwako. Lakini yote hayo ni laana. Kwa hiyo una uwezo wa kuiepuka. Una uwezo wa kuiepuka. Kusoma 10 Rumi 2:10 anasema utukufu na heshima na amani ni kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa hiyo ni uwezo wa kuchagua. Yesu anasema katika ile Kumbukumbu la Torati kama sijakosea, anasema mbele yako naliweka njia mbili, ya uzima na ya mauti. Chagua hivi leo njia utakayoiendea. Yoshua akazidi kuongezea akasema, leo hii chagueni Mungu mtakayemtumikia, Mungu wa babu zenu au Mungu wangu mimi, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hivyo jua kwamba wokovu hauna lengo baya juu ya maisha ya mwanadamu. Wokovu hauna lengo baya. Wokovu na lengo zuri, umelenga mengi mema juu ya mwanadamu, aishi kwa amani, au aokolewe katika dhiki na shida alizonazo, atolewe katika magonjwa magumu ambayo madaktari na watu wengi hawana majibu. Yaani wokovu wenyewe ufanyike kinga, wenyewe wokovu na guarantee. Yaani kuongelea kuhusu mafua, yaani mafua hizi kwangu yamekuwa ni historia yani. Hata akiingia hayakatishi siku tatu. Kitu ambacho kinaonekana ni kawaida kuwapata wanadamu afu kinakaa muda kinaotoka. Na hata yanavyoisha yani hamna kubanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho wokovu ni kitu ambacho ni cha thamani sana. Hebu fikiria kwamba ukipate, afu ukija kukionja sasa humu ndani hauwezi ukatoka. Yaani ingia, yaani unapoingia ingia na malengo ya kumtaka Mungu huku ndani. Usije kuingia kwamba una malengo kwamba umetarget upate mchumba, umetarget upate biashara yako inyoke kwanza, umetarget kwanza ndoa yako ije itulie, umetarget kwenye masomo upate A, A, A. Hapana, ingia na lengo kwamba Mungu kwenye wokovu aingilie kati maisha yako. Yaani huu kwenye huu wokovu Mungu aingilie kati maisha yako. Hebu geuza fikra zako. Yaani wokovu hauna lengo la kumtesa. Kwamba wokovu unapokuagiza ufunge upatikane ibadani, unapokuagiza kwamba usipatikane kwenye maeneo yenye mizaa mizaa, kwenye maeneo ambayo yanashawishi utende dhambi, kwenye vikundi vikundi vya kila namna usiendeende huko. Wokovu hauna lengo baya kwamba unataka tu wenu kufanya wanadamu wakuchukia. Hapana. Huko ndiko ambako milango ya magonjwa ipo huko. Huko ndo kuna milango ya dhiki na shida huko. Kwa hiyo nataka ukuokoe huko usiende, hata kama wanadamu wanakufurahia huko, sababu ni vya kwao. Yaani hizo dhiki, shida, magonjwa, kuumwa umwa, leo kichwa, kifua, mara homa, ni vya kwao. Kwa wokovu, sababu wewe huko sio kwa kwenu, nataka kukataze upatikane kwenu ambako huko ndo kuna milango ya furaha, kuna milango ya amani huku, kuna milango ya uzima huku kwenye wokovu huku. Kwa wokovu hauna lengo baya, hebu elewa, wokovu kabisa hauna lengo baya. Wokovu na lengo la kumuokoa mwanadamu, na lengo la kumsaidia mwanadamu aishi kwa amani, Mungu hakutaka mwanadamu ateseke. Fikiria tena, Mungu hakutaka wewe uteseke, hakutaka kabisa yaani kwamba wewe uingie kwenye maisha ya dhiki na shida. Hapana. Mungu hakutaka mwanadamu ateseke. Mungu hakutaka mwanadamu ateseke. Hebu soma ile Kumbukumbu la Torati 28 anzia 1 mpaka ule mstari wa 68. Utaona pale kwamba dhiki na shida zinakupata sababu wewe ndio umechagua. Kwa hiyo fikiria kabisa kuingia katika wokovu. Wokovu hauna lengo la kumtesa mwanadamu. Hauna lengo la kumtesa mwanadamu kabisa. Amen.